Ndugu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Suali la msingi, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutupa taarifa juu ya makundi ya upotevu yatakapozaliwa na kuwa mangi katika Uislamu, yani katika hali ambayo yanajinasibisha na Uislamu, kwa nini taarifa hii haikuja moja kwa moja akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aseme kwamba kutazuka makundi 72 ya upotevu katika Uislamu, au umati wangu utagawanyika katika mafungu 73, yote yatakwenda motoni, yani 72 motoni isipokuwa moja. Kwa nini taarifa hii haikuja moja kwa moja mpaka ikapitia katika utangulizi unaosema Mayahudi waligawanyika mafungu 71, Manasara wakagawanyika mafungu 72, umati wangu utagawanyika makundi 73? Kwa nini taarifa hii? Afwan. Kwa nini taarifa hii ikaanzia nyuma? Ili kuashiria jawabu, ili kuashiria kwamba watu huwa wanarithiana upotevu, na sio tu upotevu bali huwa wanarithiana kanuni na manhaji za upotevu. Na ndio maana unaona Mayahudi waligawanyika katika mafungu 71, Manaswara wakaja wakachukua hizo manhaji 71 wakaongeza moja, wakaenda katika 72. Waislamu wakaja wakachukua hiyo yale ya 71 na wana yale ya 72 wakaongeza tena wakawa 73. Na hii ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kwamba latattabi'unna sanana man qablakum shibran bishibrin walau salaku juhra dabbin lasalaktumuhu. Qalu man hum ya Rasulallah, yani qalu hal alyahudu wan nasara, faqala sallallahu alayhi wasallam faman. Hadithi imepokelewa na Bukhari. Mtafata nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu. Shibri ni urefu huu kidole hiki na kidole hiki ni shibri. Shibri kwa Waswahili wanaita shubiri kwa shubiri, na dhiraan bidhiraa, na kwa umbali wa shibiri na kwa umbali wa dhiraa. Dhiraa ni kiasi cha kunyosha mkono. Na hii ni lugha tu ya kuazima, yani mtawafata kwa ukaribu zaidi, na yani kwa kufanana sana, na wakati mwingine kwa kufanana kwa asilimia ndogo. Na hata kama wataingia katika shimo la mburukenge. Mburukenge ni jamii ya kenge, lakini wao hawaishi majini, hawa wanaishi majangwani katika mashimo, na hawa wanaliwa. Mashimo yao ni mafinyu, mabaya, yana harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua mfano wa shimo la mburukenge, yani hata kama wataingia katika eneo baya la hatari, na nyinyi mtapita katika hayo mapito. Maneno ya jumla na mafupi ni kwamba dhalala zote zilizoko katika Uislamu zimerithi kanuni na formula na manhaji kutoka kwa Manasara na Mayahudi. Angalia, yani tukitoa mifano ya haraka haraka katika suala la bid'a na uzushi, Mayahudi na Manasara waliacha kanuni ya kufuata dini kama ilivyo, kukopi na kupesti, wakaja wakajiongeza, wakawa yani wakaleta mambo ya bid'a, wakaleta mambo mengi yasiyokuwepo katika dini na wakadai kwamba ni dini. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema akiwalaumu ama akiwasema vibaya na kuwatahadharisha Waislamu wasije wakawa kama wao, akasema warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, walizua uchamungu feki wa utawa wa kutokuoa na kuolewa. Anasema hili ni jambo walilizua, ibtada'uha, Ma katabnaha alaihim, sisi hatukuwapa sheria hiyo katika vitabu vyao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena nia yao ilikuwa ni njema tu, lakini nia njema, niyatu saliha la yubarriru almunkar, nia njema haiwezi kuhalalisha munkari na jambo baya. Kwa hiyo walizua illa ibtighaa ridwanillah, walifanya hivyo kwa sababu ya kutaka radhi za Allah jalla waala. Lakini walikosea wapi? Nia ni njema, lakini lile jambo unaloliendea ni bovu. Huwezi kufanya nani, mtu hawezi kuuza pombe alafu akasema nia yangu ni njema nitatoa sadaka. Hapana, nia njema haiwezi kuhalalisha maovu. Kwa hivyo katika ambayo Waislamu wameyachukua sana kwa manasara ni mambo ya bid'a, na waliingia katika mkenge huu kwa kuacha kuitafsiri dini na kuielewa kama walivyoielewa na kuifanyia kazi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo wakatuletea mushkeli mkubwa ni katika dini, katika mifano ya bid'a katika Uislamu ambazo zinafanana na manasara. Angalia mambo ya kuweka vilinge vya maombi. Vilinge vya maombi sio katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Ukirudi nyuma, ukirudisha mkanda nyuma mpaka kwa masahaba, huwezi kukuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na magonjwa yalikuweko, ulikuweko uchawi, ulikuweko majini, kulikuweko maradhi yote, au hata kama yani ya mfano wa maradhi, yani neno maradhi yalikuwepo, lakini hawakufungua vilinge, kwa sababu ruqya ni dua. Ruqya kwa kifupi ni dua. Hawakufungua vilinge vya ruqya na dua kama ambavyo sisi tunafanya na tuna bageni na tunapatania, bwana, maji haya yamesomewa shilingi kadhaa, mafuta haya hayakusomewa ni 5,000, yakisomewa ni 20,000. Haikuweko wala sio katika manhaji za watu wema waliotangulia. Ili Muislamu asalimike, ashikamane na Qur'ani na hadithi kwa uelewa wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwani Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wale watakaokuja baadaye ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, watakuwa ni Waislamu kama Uislamu wenu, watakuwa na uelewa kama uelewa wenu, watafanyia kazi dini kama mlivyofanyia. Faqad ihtadaw, kwa hakika watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, ikiwa Waislamu watautafsiri Uislamu wao, watatafsiri Qur'ani na hadithi kwa uelewa wao, wakaacha uelewa wao ukawazalishia ibada na manhaji na njia na mapito ya kidini yasiyofanana na mapito ya wema waliopita, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa katika pande za upotevu. Na hii aya ni kama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema man yushaqiqir rasula, yeyote ambaye anakaa upande usiokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa ameuona muongozo, amebainikiwa na muongozo, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akapita katika mapito yasiyokuwa ya waumini, yani ya masahaba na watu wema waliotangulia, nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika jahannam, wasaat masira, na hayo ni maishilio yaliyo mabaya. Mushkeli ni kwamba mashekhe wametahiniwa, waliposimama katika misimamo ya batili wamepata wafuasi wengi, kwa sababu misimamo ya batili haiwakatazi watu na mabaya yao. Wakikompea manhaji zao za kishirikina, manhaji zao za kimila, hawaoni kama zina mgongano na dini. Hii methali ilikuweko zamani, mashekhe huwezi kuwasikia wakiipinga. Maana yake mashekhe wanapeleka dini na mila sambamba. Nini, dini haivunji mila wala mila haivunji dini. Methali hii ipo na wala haijakatazwa. Na kweli kiuhalisia mpaka watu wanatengeneza hii methali ni kwamba hawakusikia kwa mashehe wakipinga mambo ya mila. Kwa Kwa hivyo watu walipoirahisisha dini na wakaipeleka kwa matamanio ya nafsi zao, watu wakaona hiyo manhaji ni nzuri, haiwaachishi mambo yao ya mila na kishirikina na matambiko, wakafuata mila hiyo. Kwa hivyo mashekhe wakajikuta wana mafollowers wengi. Wasambaa wanasema uzumbe ni wantu, uchifu ni kuwa na watu wengi. Kwa hivyo wakajikuta wao ni machifu obvious, ni watu wakubwa. Ukiongea ukaponda suna unaingiziwa pesa kwenye nani, kwenye kofia, watu wanakufadhili, wanakuheshimu. Ukipita mahala unakuta watu wamejaa msikitini, wanakusubiri, wanakusikiliza. Hii imewafitini watu wengi, hata wengine yani wanajua haki lakini wanaenda kinyume na haki. Na usije ukashangaa, yani mtu mwingine anaweza kuniuliza hivi, mtu anaweza akajua haki na amesoma dini na ni shekhe na akaiacha? Naam, Qur'ani inasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Aya hii kwa ujumla katika surati A'raf imepiga mfano wa mtu ambaye alikuwa ni msomi lakini akavua elimu yake kama mtu anavovua, na ni kama nyoka anavovua gamba lake. Akajivua ilmu, akaiacha pembeni, akafuata matamanio yake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamfunika, akamfukuza kutoka katika rehema zake, akamfananisha na mbwa. Famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Kwa hivyo hatukupigiwa mfano huu wa watu waliopita, isipokuwa mifano ya watu hawa iko katika wakati tulionao. Kwa hivyo kila mtu katika sisi na ajitahidi kutafuta Uislamu sahihi na mafumu sahihi ya dini katika huu ulimwengu ambao ndio tunasema ndio wenye hayo madhehebu mengi ya ambayo yote yanajinasibisha na Uislamu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri na akasema yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Kwa hivyo niseme kwamba ukiambiwa uchague chungwa moja kwenye kapu ambalo machungwa yake yote yameoza, upate moja lililosalimika, ni ngumu sana. Hiyo al-amru laysa bihayyin, jambo hili linahitaji ukweli wa nia na kujituma na kutafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala. Huenda Allah akatuongoza katika manhaji iliyonyoka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Angalia dua hii, Mwenyezi Mungu usitupoteze nyoyo zetu, tutakaposhika uongofu tubaki hapo hapo, na tumwambie Mwenyezi Mungu tubakisha hapa tulipo, kama hata kama tuko katika upotevu, bali tukishika uongofu basi Allahu Jalla waala tuafikishe katika huo uongofu na utufishe katika hali hiyo. Mtaniwia radhi mazinini, location haikuwa na utulivu sana, lakini hiki sio kipindi rasmi cha studio, mtaniwia radhi, lakini tuchukue maalumati na tuache sauti zingine. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.